Nchini Kenya hii imekuwa ni wiki ya pili sasa tangu kufungwa kwa makanisa kutokana na ongezeko la ugonjwa wa corona ama tunasema COVID-19. Lakini tangu kufungwa kwa makanisa kumekuwa na maswali mengi ambayo yameibuka na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba ni nini kinachoendelea, ama corona imeibuka kwa ajili ya kuweza kupambana na kanisa, ni siri gani imefichika hapo nyuma? Sasa watu wengi wamekuwa na maswali ya namna hiyo na imeleta maswali mengi, na kuna watu ambao huwa hawawezi kujizuia kuzungumza, na kuna viongozi baadhi, viongozi wa kidini hapa Kenya wameweza kujitokeza hadharani na kuweza kuzungumza kuhusiana na namna serikali ambavyo inachukua hatua za kudhibiti ugonjwa huu wa corona. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hapana, inaonekana hii corona kuna agenda ya siri nyuma yake ambayo imekuja kwa ajili ya kulipiga kanisa, kwa ajili ya kuzuia watu wasimwabudu Mungu. Kwa sababu ukifuatilia hii sio hali ya kawaida. Kuna agenda gani? Hakuna namna bora zaidi ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa ajili ya kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa kidini ambao walijitokeza hadharani, na kuna mbaya zaidi, Jumapili iliyopita ya tarehe 28 kuna kanisa la JCC Ngong Road. Watu polisi waliingia kanisani na kuweza kuzuia ile live streaming ambayo ilikuwa inafanyika pale, kwa sababu serikali ilikuwa imetoa mwongozo kwamba kanisani wataingia watu 15 tu kwa ajili ya shughuli hizo za mambo ya live streaming na vitu kama hivyo. Na siku hiyo walikuwa ni watu kanisa linadai kwamba walikuwa ni watu 12 tu. Unaweza ukaimagine. Sasa polisi waliingia tena wakiwa na silaha na kuweza kuinterrupt ile live streaming ambayo ilikuwa ikifanyika pale, na baadaye video hiyo iliweza kutrendi sana na viongozi wengi wa kidini wakatoa mitazamo yao kulingana na namna serikali inavyochukua hizi hatua. Wakasema hapana, hii sio vizuri, haitakiwi. Kanisa lazima lipewe uhuru wa kuabudu, kanisa lazima liheshimiwe na vitu kama hivyo. Na kuna bishop mwingine wa kanisa la Pefa kutoka Kahawa West, anajulikana kama Bishop Amuka. Yeye aliweza kutoka hadharani na kupeleka malalamiko yake direct kwa Rais Uhuru Kenyatta, na ninakuwekea video hiyo uweze kumsikiliza kidogo namna alivyoweza kuzungumza.
Last year, when this pandemic started, we joined with you and endured the lockdown for more than 4 months because we wanted to fight this virus and eliminate it. We endured our job losses, businesses were closed, our livelihoods were taken away from us in the hope that everything would go back to normal. But as soon as the curve started to flatten, we thought our lives will resume back to normal. Then you, Mr. President, and your brother Raila restarted the BBI reggae. And you started together with your followers to crisscross the country in utter disregard to the laid down corona protocols which your government had put in place. And then when your former brother, William Ruto, saw this, he also resumed his 2022 presidential campaigns, also disregarding the protocols that were put in place. Mr. President, let me put it to you plainly. It is this careless action by you, the politicians, that has made the rallies to become the super spreaders of this virus. And this can be confirmed by the number of politicians that have contracted the virus, such as Honorable Raila and others who have even succumbed to it and died. Mr. President, you and your fellow politicians are to blame for this devastating third wave, and the buck stops with you. Unfortunately, it is we, the common mwananchi, who have to carry the brunt and suffer the consequences because of what you and your fellow politicians have done. And we do this while you continue living your lavish lifestyles, thanks to the taxes we continue to pay even as we lose our source of income. Coming down to the lockdown you declared on Friday, I was surprised that besides declaring the lockdown of these 5 counties, you should have also come up with a plan on how to bring down or totally eradicate The virus in these 5 counties. I expected that you'd initiate a massive testing and vaccination program that would reach all the inhabitants of these 5 counties, so that after these counties are opened up, everyone who would have been vaccinated and even would have known their status. Mr. President, you cannot eradicate this virus through lockdowns and curfews. You can delay its spread, but once these counties are opened, we'll find ourselves in the same scenario and ordering for more curfews, maybe extending them even up to midday, and more lockdowns. A massive campaign for testing and vaccination, it's what will bring us back to a normal life.
Lakini vile vile kuna Pastor Ng'ang'a. Kama mnavyomfahamu Pastor Ng'ang'a ni mtu huwa hawezi kujizuia pale jambo lolote linapotokea ambalo yeye analiona liko kinyume. So Pastor Ng'ang'a aliweza kutoka na akaanza alilalamika sana, akasema hapana, sisi kama makanisa tangu ugonjwa ulivyojitokeza mwaka jana mlituzuia, hata mikutano yetu hatujaweza kufanya. Akasema hata lori langu la kufanya uinjilisti liko hapo nje halijatoka, lakini nyie tumekuwa tukiwaona mko kwenye mambo ya BBI, hayo mambo ya kisiasa mnayoyafanya na vitu kama hivyo, lakini leo ugonjwa umeongezeka tena, mnarudi kutufungia kanisa. So Ng'ang'a aliongea kwa ukali sana kama mnavyofahamu, na yeye nimekuwekea video yake hapo, uweze kumsikiliza kidogo namna alivyoweza kuzungumza.
Nyinyi ndio mlisambaza hii kitu, mlisema iko na iko, ndio iko. Sasa nyinyi wenyewe, sisi hatuendagi crusade, mlitufukia crusade. Ninaongea kama mtume na naongea kama mwana Kenya ambaye niko na haki ya kuongea. Sisi hatukwenda crusade kanisa. Mimi ni mtu wa crusade, lori iko hapa nje. Hatukwenda crusade, tukatii hiyo. Nyinyi wenyewe mkaanza BBI, chama hiki chama hiki, mkaanza wenyewe, tunawaona vile mnaenda. Ikifika ni kanisa, corona inaanza. Sasa BBI imepita, sasa kanisa ndio iko na shida. Unless nyinyi wenyewe mnapigana watu wasikuje kanisani nyinyi, sababu mtakuja tena kanisani kuomba kula huko. Naitwa James Maina Ng'ang'a, nilitahiriwa 72. I was born 1953. Liwalo na liwe na liwe na liwalo. Yesu anaokoa na anaponya. Kama hata kuponya mimi ameniokoa na ameniponya. That's okay. Nitamsifu tu. Hata kama hataniokoa, hata kama mimi nitakufa kesho na corona ama nini, sina shida hiyo. Shida yangu ni leo. Yesu anaponya na anaokoa. Polisi kuingia kwa kanisa kupiga watu watatu, kutoanisha. Na jana mazishi imezikwa ya mheshimiwa Koinange. Nani Koinange? Hiyo jina tunajua imetoka wapi.
Sasa mtazamaji wangu, baada ya kuona video hii, hebu tuachie comment hapo chini utuambie, je, wewe kwa mtazamo wako unaona ni nini? Kuna agenda gani ya siri ambayo imefichika juu ya kanisa na ugonjwa huu wa corona? Hebu tuachie comment yako hapo chini, lakini usiache kusubscribe Buzu TV kwa ajili ya kupata habari mbalimbali mara tutakapokuwa tunakusogezea karibu.